Halo, habari zenu, karibuni katika kipindi changu cha mapishi. Leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kuandaa ama kupika mchuzi ama sosi ya bamia pamoja na uyoga. Kwanza kabisa utakaanga kitunguu chako, kitunguu maji, na kisha utakaanga nyanya. Nyanya zikishaanza kuiva utaweka bamia. Utakaanga kidogo bamia na kisha utaweka kitunguu swaumu kiasi, sio kingi. Utakaanga na kisha utaweka uyoga. Huu uyoga kwanza mimi nimeukaanga kidogo, alafu ndio nimechanganya kwenye bamia. Utakaanga kidogo, na kama unapenda kuweka binzari utaweka binzari. Kama unapenda pilipili hoho ya unga utaweka, ama pilipili hoho fresh. Kisha utakaanga kidogo na baadaye utaweka nazi. Unaweza kutumia nazi fresh, lakini mimi nimetumia nazi ya kopo, nazi ya box. Na kisha nikaweka cream fresh. Utakaanga kidogo ili changanyike cream fresh na nazi pamoja na bamia na uyoga. Bamia unaweza kutumia bamia fresh ama bamia ambalo limewekwa kwenye friji. Na ukitumia bamia ambalo limewekwa kwenye friji huwa linakuwa ni jepesi kuiva, yani laini. Kwa hiyo utaangalia jinsi ukikaanga, usikaange sana bamia likavurugika. Sasa utakaanga kidogo na kisha utaweka maji ili iweze kuchemka nazi yetu pamoja na cream fresh iweze kuiva. Na hapo mchuzi wetu utakuwa umeiva, uko mulwa kwa kuliwa. Mimi mchuzi wangu wa leo ama pishi langu la leo nitakula na ugali, pembeni kukiwa na cabbage na samaki. Na wewe unaweza kuamua kitu chochote kile, unaweza kulia wali, unaweza kula na maandazi, unaweza kulia na chapati, vyovyote vile, hata unaweza kula na kuskus, muogo, vyovyote vile utakavyoamua, mchuzi wetu unafaa kabisa. Kwa leo ndio naishia hapa. Asanteni kwa kuangalia. Tukutane katika kipindi changu kingine cha mapishi. Msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni. Bye.